Ningependa tuombe ya kwamba majira haya
That this season we shall have a good harvest.
tutakuwa na mavuno bora.
And as we pray over that prayer,
Tunapoomba kuhusu hilo swala,
it's important to note that now people are buying seed.
ni muhimu kujua kwamba sasa watu wananunua mbegu
And also people are buying fertilizer.
na pia watu wananunua mbolea.
We are aware
Tumejua vyema
there is sand in form of fertilizer in the market.
kuna mchanga kwa mfano ya mbolea katika soko,
And people are already buying, they are complaining.
na tayari watu wananunua wakilalamika.
That can destroy or it can deter the plan of God for his people.
Hiyo inaweza chelewesha kusudi la Bwana kwa ajili ya watu wake.
And I want to advise
Ningependa kupeana ushauri
that when we begin to experience such a things in our nation,
tunapoanza kuyaona masuala kama haya katika taifa letu.
we are aware there are people that are sleeping on their job.
Tunajua kwamba kuna watu waliozembea kazini,
And we are aware there are people that are out to frustrate Kenyans and also frustrate the government.
na pia kuna watu wamejitokeza kugandamiza serikali na pia kugandamiza Wakenya.
It's not a good thing
Silo jambo jema
in the sufferings people are suffering today,
katika mateso watu wanaopitia wakati wa sasa.
that again, old women and old men who do not have money,
Wamama wazee wakongwe wasiokuwa na pesa
who don't have even food to put on table,
wamekosa chakula katika meza zao,
shall go to buy and find they are buying soil instead of fertilizer.
wataenda kununua wakidhani unanunua mbolea, kumbe unanunua mchanga.
As we pray for this nation,
Tunapoombea taifa hili,
and as we pray for the rains, and as we pray for a good planting season,
tunapoombea mvua, tunapoomba kwa ajili ya majira mazuri ya upanzi,
let the arm of the government deliver people from such fake people.
wacha mkono wa serikali ukomboe watu katika wakora uporojo kama hao,
Because they are in touch with the system, they know the brokers.
maana wameungamanika na msururo, wanajua wanaotenda haya.
And that's one of the prayer I'll be making right now.
Na hiyo ndio mojawapo ya ombi nitakuwa nikifanya.
Do you love Kenya?
Je, mnapenda nchi ya Kenya?
Do you love Vihiga?
Je, mnapenda Vihiga?
Let us pray.
Tuombe tafadhali.
Father, in the name of Jesus, you have given men to make utterance according to your will.
Mkwa umewakabidhi wanadamu kufanya ufasaha kulingana na mapenzi yako,
And I spoke on this ground
na nilinena katika uwanja huu
as inspired by your spirit
kuelekezwa sawasawa na Roho wako
that we are going to have rain in the course of this week.
ya kwamba katika juma hii patakuwa na mvua.
There is a sign in heaven.
Kuna ishara katika mawingu.
As your servant,
Na sasa kama mtumishi wako na wanenea watu,
I say to the people not to run because the rain is coming,
sio kutoroka eti mvua inakuja, lakini warejee katika mashamba.
but to go back to their farms. And Lord, as they sow their seed,
Wana wapandao mbegu zao,
we plead for mercy upon our soil.
tunadai rehema juu ya mchanga wetu,
And we plead for mercy upon our farms.
tunadai rehema juu ya mashamba yetu,
That, Lord, your hand be upon our farm.
ya kwamba mkono wako na ukuwe juu ya mashamba yetu,
That this county shall experience an enormous harvest.
ya kwamba hii kaunti itakuwa na mavuno tele tele,
And the nation shall experience an enormous harvest.
taifa itakuwa na mavuno tele tele.
We know today people are struggling
Tunajua vyema watu leo wanang'ang'ana kuweka chakula mezani, wanajinyima wenyewe.
to put food on their table. They are denying themselves. We are not ignorant of the chains of cartels that are in the nation
Hatupuuzi ya nyororo ya watoro walio katika taifa,
who are out to frustrate the nation
wanaojitokeza kugandamiza taifa na kugandamiza wanadamu
and frustrate the people by selling them sand in the place of fertilizer.
kwa kuwazia mchanga badala ya mbolea.
That is as good as witchcraft.
Hiyo ni kama uchawi.
Lord, we curse them
Baba, tunawalaani kwa jina la Yesu, maana wanastahili laana yako.
in the name of Jesus, because they are worthy of your curse. I decree a negative act upon their lives.
Natangaza kinyume katika maisha yao.
They are daylight robbers.
Wao ni wanyang'anyi wa mchana, wana wa utukufu.
I pray you will use the arm of the government
Ninaomba utatumia mkono wa serikali kuwaondoa katika njia.
to clear them out of the way. As your people embark on the farm,
Watu wako wanaporejea katika mashamba, wacha mbegu na imee, wacha na ikue, wacha izalishe matunda,
let the seed germinate. Let it grow. Let it bring forth fruit. And let the joy of Kenya be multiplied.
wacha furaha ya Kenya izidishe.
Bring food in our stores
Leta chakula katika ghala zetu
that we may have a bumper harvest.
ili tuwe na mavuno teletele.
We thank you in advance that this rain shall not be disastrous.
Twakushukuru mbeleni ya kwamba mvua itakuwa ya madhara, itakuwa mvua mzuri, watu watasherehekea.
There will be good rains and the people shall rejoice. Thank you for those under the sound of my voice
Asante kwa nasikia sauti yangu ambao wameandaa mashamba yao.
who have prepared their farms. And thank you for the whole of county of Vihiga.
Asante kwa jumuiya yote ya Vihiga.
And thank you for Kenya as a nation.
Asante kwa Kenya kama taifa.
Lord, we give you praise.
Baba, takupa sifa na kisha takushukuru kwa ajili ya mvua, takushukuru kwa anga iliyo njema, takushukuru kwa mashamba yetu,
And we thank you for the rains. We thank you for the good weather. We thank you for our lands. We thank you for the efforts of the people,
takushukuru kwa juhudi na bidii ya watu
that surely they will eat the sweat of their labor.
kwamba watakula jasho yao.
It is done.
Imetendeka.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Can you shout amen?
Amen.
Shout amen.
Amen.
And if you believe the prophets,
Kama unaamini manabii,
go and buy seed now.
enda kanunue mbegu sasa,
And go and buy fertilizer now.
nenda kanunue mbolea sasa,
Because the season is ready.
maana majira yako tayari na majira yamewadia.
And the season is here. Shout amen.
Amina.